Kama kawa kama dawa, daktari wenyu na pasta wenyu wa brain cells zenyu na maroho zenyu. So leo tuta dive katika spiritual world. Hiyo yamaanisha leo ni weekend usubuhi.
Mtu, yani binadamu ambaye alimuumba,
Vile umeamka usubuhi, yatakana umuite Mungu wako usubuhi, umuite Mungu usubuhi kwamba ni weekend, aku nini, leo ni weekend. Najua kila mtu ana tamaa, tamaa za kwenda maklabu, tamaa za toka nje, sijui kukonu watu ama kufoji ninio huko nje, tamaa ya wasichana wengi si mbaya. Mungu aliumba mwanamke kwamba kuja amsaidie mwanaume kimaisha. Kwa hivyo kukuwa na tamaa ya mwanamke mmoja tu, si tamaa ya wanawake wengi. Kama wewe ni mwanamume na tamaa ya watu wengi, wewe ni malaya.
lakini wa mema na mabaya,
Ni kama vile vile wanawake wakikuwa na tamaa ya wanaume wengi,
utakapokula matunda ya mti huo.
Hawa wanaitwa takataka na mate zilizotupwa chini.
Si vema huyu mtu
Ndio wao watu kama nyinyi, kama wao. Kwa hivyo wewe utakani, kama wewe haitakani ukuwe takataka na mate ambayo ilitupwa chini ama imetemwa chini. Kwa hivyo usikuwe mtemo wa mate
akawapa majina kila
na kutupwa kwa takataka, kwa vile utafananishwa huko. So leo tutasoma kitabu katika leo tutafungua mlango wa Biblia, tuingie mlango, twende tuangalie huko kwa huo mlango wa Biblia kuko vipi.
Adamu ili
Na huko ndani ni kitabu kinaitwa Zaburi 141 mpaka 43. Kwa hivyo kama una Biblia nenda usome Zaburi 141 mpaka 143.
wa angani na kila
Hiyo kitabu ni mwito wa Mungu.
kwa Adam hakupatikana.
Yaani wewe, hii ni kitabu cha ninio.
Bwana Mungu akamletea
Ni kitabu kinakufundisha kumwita Mungu ukiamka asubuhi. Ukiamka asubuhi muite Mungu akuje kwa mazingira yako ndani ya nyumba. Uite the Holy Ghost ingie ndani ya nyumba kabla katika weekend ile umeanza nayo sasa hii. Ndio ukitoka nje usikuwe na tamaa. Mapepo yako mengi huko nje. Mapepo yako mengi kwa maklabu, mapepo yako mengi barabarani, kule utatoka, kule ambapo miguu yako itatembea kuna mapepo yana tamaa kukuingia ndani ya mwili. Kwa hivyo kabla vile umeamuka tu hivi, omba, alafu fungua Biblia kidogo, piga mswaki, oga, fungua Biblia kidogo, ama fanye chai kidogo, ukunywe chai, chemsha chai ama pika chai, weka mkate na Blue Band, mayai, unaweka masausage, lakini
ambatana na mkewe,
si masausage za nguruwe. Kuna masausage za kuku, masausage za bata hizo.
mke
Ushaona? Sasa unakaranga kama hiyo, unakula vizuri, Uko fresh, uko strong, unachukua kidogo kabla hujaanza siku, chukua time yako, unafungua kitabu kama cha vile nitasema Zaburi 141 mpaka 143. Kwa hivyo tu dive ndani, let's go.
Ushaona?
Hapa tuko ndani ya Biblia, si kitabu chengine, Biblia hii.
Kwa hivyo vile
Zaburi 141
shetani
inaitwa hatari za tamaa mbaya. Kwa hivyo leo ni weekend, kwa hivyo sikuwe na tamaa mbaya.
alimdeceive sana Eve, deceiving Eve.
Tamaa mbaya ni hatari huko. Haya, Zaburi ni kitabu cha Daudi.
Kwa hivyo tutaachia hapa.
Na kuita ee Mwenyezi Mungu, uje haraka kunisaidia.
Wanajifanya Mungu sasa.
Uisikilize sauti yangu wakati ninapokuita.
Angalia mapicha hapa za human clone.
Sala yangu uipokee kama ubani,
Hawa wote ni human clone.
niinuapo mikono yangu kwako, unikubali kama tambiko ya jioni.
Haya, huyu pia amekloniwa hapa.
Ee Mwenyezi Mungu, ukiinde kinywa changu, Uweke ulinzi mlangoni mwa mdomo wangu,
Umbwa ni umbwa na ni ng'ombe.
unikinge usielekee kufanya mabaya.
Umbwa amekloniwa hapa. Umbwa amemixiwa na ng'ombe sasa.
Okay, hebu ngojea hapa. Ona hii verse hapa. Mwenyezi Mungu ukilinde kinywa changu.
Ushaona hiyo?
Kwa hivyo hapa Daudi ya kufundisha kama leo weekend, ukiamuka uambie Mungu alinde mdomo wako.
Hii ni uongo, hii picha ya uongo, hii ni mtu tu amevaa Jamaa amekloniwa, amefanyiwa
Alinde mdomo wako usitoe uchafu, maneno ya uchafu.
cloning wa binadamu bro.
Mdomo wako ukuwe na maneno ya busara,
Hizi ni vitu vitaonyeshwa kwa TV, mtakuwa
isikuwe na maneno ya uchafu, madharau,
kwa mtandao, lakini hizi ni vitu zimefichwa.
maneno ya kijinga, maneno ambayo haifanyi, maneno kama
Wengine wafanywa
ya kuenjoy watu, matusi.
nguruwe akakloniwa akawa binadamu.
Matusi ama kutusi mtu, sijui anafanana vipi, sijui meno zake ziko vipi, sijui ana macho, sijui macho nne, sijui ana nini na nini. Sasa ni watu kama nyinyi pia ni wale wale, ni mtemo wa mate na matakataka pipani. Nyinyi pia makutana huko, nyinyi hiyo ndio group yenu iko huko. Nendeni mkakae huko mwanze matusi huko. Kwa hivyo hiyo ndio kona yenu.
Wanamixiwa hapo kwa laboratory.
Msikuje hii kona hapa ambapo tunasoma Bible. Nenda kwa ile kona yako kule, kwa mtemo wa mate na takataka la pipa. Nenda huko. Ama vipi eh? Azo kwa wale ambao unanisikia na unajua wewe kinywa chako kinatuma tusi, kwa hivyo unajua hapa si mazingira yako.
Sitaki kusema
Mazingira yako ni kule kwa mtemo wa mate na pipa la takataka. Huko ndio upande kwako kwa kwenda ukatulie huko, ukakalishe kitako chako huko. Hiyo ndio upande wako, si hapa. Hapa ni spiritual. Hapa nyinyi ni wachafu.
bizarre genetic
Watu wenye matusi matusi nyinyi ndio wachafu hapa, mtakani kwa neno la Mungu. Haya, tuendelee.
destined for. Ushaona, kuna watu wanauliza
Haya. Mwenyezi Mungu, ukilinde kinywa changu, uweke ulinzi mlangoni mwa mdomo wangu. Unikinge nisielekee kufanya mabaya,
tunaenda kwa future, inaenda future ita
nisijishughulishe na matendo maovu.
mwacheza. Mimi
Kwa hivyo leo ujichunge usitende maovu.
hizo mambo zenu huko za kijingajinga.
Leo weekend. Nisijiunge na watu watendao mabaya. Haya, mmesikia. Kwa hivyo leo weekend, leo weekend, leo ni Saturday. Kwa hivyo mpaka tusome tunasoma vile Daudi anamwambia Mungu amlinde. Kwa hivyo leo weekend jichunge na ile mazingira unatoka nayo leo out. Ama kwenda restaurant mkakula nyama choma, mpike ugali, kachumbari, hiyo ni positive, hiyo atakano kule uko na energy. Lakini yale mazingira unaenda nayo, wale watu wako karibu na wewe, maybe wawili watatu ni waovu na ni wabaya, lakini hawakuonyeshi kwa maroho zao, kwa maroho zao ni watu ambao wamekufa na mifupa ya nuka kwa maroho zao. Kwa hivyo jichunge kwa wale watu unatembea nao, wanakuonyesha tu smile, lakini hujui kwamba ndani ya maroho zao ni watu ambao wamekufa na mifupa ya nuka.
Hao wote hao ni maartist ambao nimesema na
Tuendelee.
ona kama hii hapa.
Unikinge nisielekee kufanya mabaya, nisijishughulishe na matendo maovu, nisijiunge na watu watendao mabaya,
Picha hapa, hii picha hapa
wala nisishiriki kamwe karamu zao. Afadhali mtu mwema anipigie kunionya, lakini sikubali kamwe kusifiwa na wabaya.
na ikatuma vitu vya zote, cheki huyu. Jamaa
Kwa hivyo usikubali usifiwe na watu wabaya ambao wanajifanya marafiki zako, kwa vile wako wengi. Kuna wengi wanajitia marafiki zako, lakini kwa maroho zao wanakuchukia ama wanakudharau.
Chekini
Wanaweza kudharau kwa vile wao wana magari, alafu wewe, yani wao wana gari, wewe hauna gari, sasa wanakusema.
watu huko na clone
Na wewe unaamini Mungu, hata kama una gari lakini una Mungu wako. Wewe una Mungu ambao ni more important than magari.
Populated. Ndio maana nataka kureduce human
Una yule Mungu ambao alikupa life.
tengeneza maclone zao.
Kwa vile bila huyo Mungu pia wale ambao wana magari hawana life.
Watu wenye pesa, mascience wenye pesa,
Ushaona? Bila Mungu wale ambao wana magari, bila life, wale ambao wana magari wangekuwa hawana magari. Kwa vile pia wao si wako alive sahihi.
pesa of the world.
Sasa kama wako alive, hiyo magari wataipataje na wataiendesha vipi?
Human
Sasa kwa hivyo wewe ukiamini Mungu usijali, usijali mtu sijui ana chain kama hii, ana sijui nini, usijali kabisa.
population
Wewe sikudanganyi mwenzangu ambao uko nyumbani Kenya, Mombasa, Nairobi ama Mkenya yoyote ambaye anisikiza ambaye uko huko nyumbani, usione mtu ana gari uka give up.
dunia imejaa binadamu. Sasa kama hao wanaona dunia imejaa, kwa nini wao wasianze kujiua wenyewe kama
We kwanza si lazima uko na gari. Nenda ununue shamba, jenga manyumba, jenga nyumba ya kurent.
tena wanataka kwa
Jenga nyumba ya kurent, uinvest kwa rental houses. Baadaye ukishamaliza wewe unaweza nunua gari, no problem. Si lazima watu ukijionyesha, watu wakijionyesha onyesha unaanza kusema oh yule jamaa. Wewe usijizike, usijidharau.
sasa wanaona
Usijidharau alafu ukajizika mwenyewe.
Afrika we are taken right, our rights they are
Jifufue. Jifufue na uendelee. Haya, tuendelee.
we don't have any right, our rights they are taken.
Haya, maana sali daima diti, hebu watata, lakini nisikubali kamwe kusifiwa na wabaya, maana nasali daima dhidi ya maovu yao. Wakuu wao watakapopondwa miambani,
Kama marobot ambao watakuwa the human
ndipo watatambua maneno yangu yaliyokuwa sawa.
mwenyewe
Mifupa yao itatawanywa mdomoni pa kuzimu,
huyo amewekwa hapo ambao mtu ambao amekufa amekata brain yake
kama kuni zilizopasuliwa vipande vipande.
Haya, robot akaanza ku
Bali mimi nakutegemea, e Mwenyezi Mungu, Mungu wangu.
wakaiconnect kwa robot ama kwa kompyuta,
Ninakimbilia usalama kwako, usiniache hatarini.
kila kitu
Unikinge na mitego yaliyonitegea.
they want to get rid of
Uniepushe na matanzi ya hao watu waovu.
nini,
Waovu wanaswe katika mitego yao wenyewe. Wanaswe katika mitego yao wenyewe, wakati mimi najiendea zangu salama.
yani Mungu akachukua mwili wa binadamu akakuja hapa duniani aconnect na binadamu,
Kwa hivyo tunaenda sasa Zaburi
akafanya chochote. Alikuja kwa moto
Zaburi 142 inaitwa dua ya mtu aliyeachwa mpweke.
Haya, ona hizo
Sasa tunapiga dua la sasa. Utenzi wa Daudi alipokuwa pangoni.
doli ama ni ukweli, I don't know, lakini sasa
Hapa sasa ni Daudi, ni utenzi wa Daudi alipokuwa pangoni, si Muhammad akiwa pangoni. Hapa ni Daudi,
mimi ndio yule
Daudi wa Biblia, si Muhammad alikuwa pangoni
kama dawa.
akakujua na malaika ambaye amefanana kama mtu fulani, akaanza kumlazimisha kuomba. Hapa ni Biblia. Hapa Mungu hawezi kutuma malaika kuja akulazimishe kujua kusoma.
Mungu awabariki,
Hapa Mungu anafanya hivi na tayari unajua kusoma, si lazima kuja kulazimishe.
wekeni Yesu la Mungu ambalo lilikuwa
Sasa tujue ni Mungu gani huyo ambao Muhammad aliona, malaika gani ambao aliona. Aliona shetani ambao hawezi kumfanya hivi na akajua kusoma na kuandika,
kama kawa kama dawa, kama kawa kama dawa. Mimi
kwa vile shetani hawezi. Ni Mungu pekee pekee ndio aliumba hichi kinywa chetu, si shetani aliumba. Kwa hivyo Mungu pekee ndio anaweza fanya hivi, si shetani.
tuongea mambo ya
Shetani hawezi hizo mambo. Haba tuendelee.
hiyo immune system, ndio maana makorona corona ikikuja ndio madaktari.
Haya, namlilia Mwenyezi Mungu kwa sauti,
Kwa hivyo leo tunaichunguza
Namsihi Mwenyezi Mungu kwa sauti yangu, namwekea malalamiko yangu, namweleza taabu zangu.
Tuko katika mfuno ama vipi?
Ninapokaribia kukata tamaa kabisa, yeye yupo, anajua mwenendo wangu.
Wa kinga.
Maadui wamenitegea mitego njiani mwangu. Kwa hivyo leo weekend ukae ukijua kuna pia maadui huko nje. Kuna maadui wamekokea mitego.
Kuna nini?
Ukitoka tu kwa mlango wako hapo ambao unaishi, ile mguu ita step kwa mlango wako hapo, tayari maadui washa plani, okay, mguu sasa ushatoka kwa mlango wake.
Mfumo wa kinga hapo kidogo. Mfumo wa kinga kutokana na maambukizi
Sasa ile mguu wako na ule mguu wa pili sasa ukishatoka sasa nje, umefunga mlango, ukianza kutembea huko nje, kuna mitego imetegwa.
na viungo. Mfumo wa kinga usio na nguvu
Kuna mitego imetegwa na mazingira ulikuwa nayo jana.
unaweza
Maybe mmoja wao alikuwa akupendwa kucheka cheka tu na wewe. Maybe mmoja wao alikusema vile uliwatoka kwa kuja nyumbani, walianza kusema angalia yule ajifanyafanya sijui nini, ajiona sijui yeye sijui nini. Wako watu kama hata kuna wengine maybe watanisikiza.
kutokana na maambukizi
Wako na watu wana tabia hiyo.
mfumo wa kinga. Haya,
Kwa hivyo hii weekend, marafiki zangu, ndugu zangu na sister zangu, ujue kuna mitego huko nje ukitoka hii weekend.
hapa,
Usije ukatoka ukateguka kimaisha.
je, mfumo wangu wa kinga unafanya
Kwa hivyo mimi kama daktari wenyu wa brain cell zenyu, kama pastor wa brain cell zenu wa kuwachanua, bado sijakuwa pastor kamili, lakini mimi ni yule yule pastor nakuja kuambia ukweli.
nyingi za mwili wako?
Mimi sikuji niwaambie pokea magari. Hakuna mambo ya kupokea, upokee kwani nani aliacha gari? Njoo uende ukalichukue.
Vijidudu
Mimi si hao mapasta pokea magari, pokea sijui container kutoka China.
fanya kazi ili
Pokea gari, nenda ukafanye kazi, uchange ununue gari.
maambukizo. Mfumo ni
Gari haliwezi, Mungu hawezi kutuma mbinguni kule ikatoka gari kule mbinguni ikakuja kwa mlango wako.
timu
Mungu alisema kwamba
mfumo wa limfu
ata bless kwa kazi ya mikono yako.
na utando wa
Kwa hivyo mikono yako iko na kazi ya kufanya, Mungu ataibless. Kwa hivyo kama unataka gari, nenda ukachangamshe mikono yako ukafanye kazi na hii mikono yako miwili.
wa kinga hufanya kazi
Akili, macho, communication na mikono yako utafanya nao kazi vipi?
na husaidia vijidudu kutoka
Macho ni ya vision. Haya, so tuendelee. Kwa hivyo uchunge, sikudanganyi, uchunge, kuna mitego huko nje.
husaidia kuzalisha tezi kifua cha ambapo
Uchunge sana, kuna mitego mingi, ndugu zangu na madada zangu na marafiki zangu, wale ambao wananifuata kwa TikTok, kwa Facebook, kwa Instagram, mjichunge marafiki zangu, huko nje kuna mitego ya watu wengine ambao wanakungojea tu utoke nje.
za kinga inayoruhusu kusafiri tishu na mkondo wa damu.
Let's go. Ninapokaribia kukataa tamaa
Una
kabisa, yeye yupo, anajua mwenendo wangu. Maadui wamenitegea mitego njiani mwangu.
lymphocyte
Nikiangalia upande wa kulia na kungojea, naona hakuna mtu wa kunisaidia.
au vitu vingine katika mwili na kupigana nao.
Sina tena mahali pa kukikimbilia.
Umajimaji
Hakuna mtu anayenijali
wa limfu,
na kulilia wewe, e Mwenyezi Mungu.
uvimbe mdogo wa tishu
Wewe ni kimbilio langu la usalama, wewe ni riziki yangu kuu katika nchi ya walio hai.
ambayo husaidia
Usikilize kilio changu, maana nimekuwa hoi.
wanaweza
Uniokoe na watesi wangu, maana wamenizidi nguvu.
wa kinga
Unitoe humu kifungoni,
chini ya
ili nipate kukushukuru Watu waadilifu watajiunga nami kwa sababu wamenitendea mema mengi.
wako wa Kutoka kwa damu. Mucous.
Sasa tunaenda hapa sasa, ndio tunaenda sasa katika mlango, katika verse ya mwisho ya leo ya Saturday ya weekend. Let's go.
Alafu inaenda kwa sinus hapa kwa malango.
Okay, hapa sasa ni Zaburi
Kuna bronchus,
143.
kuna
Inasemaje? Inasema sala ya kuomba msaada, Zaburi ya Daudi.
axillary lymph nodes,
Sasa tuanze kuomba msaada kwa Mungu. Usikie sala yangu, e Mwenyezi Mungu,
kuna inguinal
ulitenge sikio ombi langu, maana wewe ni mwaminifu.
upande huu, kuna pairs.
Unijibu kwa sababu ya uadilifu wako, usinitie hukumuni mimi mtumishi wako,
Kuna hali gani za
maana hakuna yeyote aliye mwadilifu mbele yako. Maadui zangu wamenifuatia, wameniangusha chini kabisa, wameniketisha gizani kama mtu aliyekufa zamani.
utendaji mwingi wa mfumo wa kinga?
Nimevunjika moyo kabisa,
Ulio
nimekufa ganzi kwa ajili ya uoga.
magonjwa ya
Nakumbuka siku zilizopita,
mzio
na tafakari juu ya yote yaliyotenda.
ya kitu kinacho
Nawaza na kuwazua juu ya matendo yako, na kunyoshea mikono yangu kuomba.
watu wengi au chakula fulani,
Nina kiu yako kama nchi kavu isiyo na maji.
sclerosis nyingi na baridi
E Mwenyezi Mungu, unijibu haraka,
hutokea wakati mfumo wa kinga unaposhambulia sehemu za kawaida
maana nimekata tamaa kabisa. Usijifiche mbali nami,
au upungufu wa
nisije nikawa kama wale washukao kwa wafu.
kuambukizwa. Ikiwa
Asubuhi unionyeshe fadhili zako.
mwili wako
Sasa asubuhi hii yatakana Mungu
unaweza kuzaliwa na upungufu wa kinga mwilini
umuombe Mungu akuonyeshe fadhili zake. Haya, tuendelee.
au kuupata kutoka kwa
Maana nimekuwekea tumaini langu, unifundishe mwenendo wa kufuata,
ya pili.
maana nikuelekezea ombi la moyo wangu. Uniokoe, e Mwenyezi Mungu, kutoka maadui zangu,
Hospital ambayo inakwambia utembelee.
maana kwako nakimbilia usalama. Unifundishe kutimiza matakwa yako, maana wewe ni Mungu wangu.
Kuwa na baadhi ya
Roho yako nzuri iniongoze katika njia sawa.
watoto
Unifadhili, e Mwenyezi Mungu, kwa hisani yako, uniondoe katika tabu kwa sababu ya uadilifu wako. Kwa sababu ya fadhili zako uwakomeshe maadui zangu, uangamize wote wanaonidhulumu, maana mimi ni mtumishi wako.
Kuhara kwa muda mrefu.
So tumefika somo la mwisho hapo. Leo tumesoma kitabu cha Zaburi,
Ikiwa una mzio unaweza dalili zifuatazo:
kitabu cha Zaburi. Leo wikendi, at least wale ambao watanisikia, I hope mtaenda mfungue wenyewe hicho kitabu cha Zaburi, mwanzie mwanzo, musome yote, mujifundishe kuomba.
mizinga au
Hapo unajifundisha kuomba. Kwa hivyo hii weekend uianze vizuri, yule ambaye atanisikiza, uianze na maombi, uanze uweke Mungu mbele kwanza kabla hujaanza siku yako ya leo.
Ukijiweka tu mbele alafu Mungu amwacha nyuma,
Rasilimali
we ni kama blind, tena unatembea kwa darkness na we ni blind, alafu tena uko naked.
wa kinga kati
Can you imagine? Wewe ni blind, naked in darkness.
yao tofauti tofauti.
Utajua nini? Tena kiziwi.
Okay, kwa hivyo hapa tumemalizia, hebu turudi.
Yaani katika maisha, yani maisha yako ni blind, naked na kiziwi pia, usikii.
Nionyesha hapa, hizi ndio picha
Kwa vile sasa tunaishi na watu wenye kiburi,
za immune system.
watu wenye madharau,
Unaona hizi picha za immune system.
watu ambao ni mascammers, wameona na PhD ya kuscam watu, wamejaa hapa kwa hii mitandao, hapa kwa TikTok, kwa Facebook na kwa Instagram.
Immune system works, kusoma immune system works. Hapo ndio unajua corona pia.
Kwa hizo mitandao zote kumejaa watu kama hao, hata maybe wengine wananisikiza.
Kama ngozi ni kinga na mambo mengi
Kwa hivyo leo siku hii, kabla hujaanza, uanze na maombi.
kinga
Kuna watu ambao hawajui neno la Mungu, hawajui Mungu, lakini wanajua mambo ya skuli.
ngozi,
Wana PhD lakini Mungu hawamjui.
lakini inatoboa ngozi.
Wana degree kuna watu wako na B plus, A plus, wako na elimu ya skuli lakini elimu ya Mungu hawajui kabisa.
Haya, hizi ni mapicha hapa kwamba
Hao ndio wale ambao mnawaita wako blind, naked in darkness.
hebu ngojea hapa inaonyesha
Kwa vile PhD si tikiti yako ya mbinguni.
infected cell hapa hivi
Hiyo hiyo PhD utazeeka kufa iache hapa. Elimu yako yote umeisomea skuli waiacha kaburini.
cell inaenda
Ubongo wako utaoza kule kaburini. Kwa hivyo hapa kwa mambo ya Mungu usijifanye ati wewe hapo una PhD hapa. Hapa mambo ya Mungu we don't need your PhD.
after receptor inaenda
Hiyo PhD yako haiwezi tupeleka mbinguni.
hebu tuingie ndani,
PhD yako ni ya kusurvive tu hapa duniani.
inaenda cytokines, unaelewa,
Ya kusurvive tu hapa duniani. Wajua una miaka mingapi? Wewe ambao nisikiza, una almost minimum maybe 120 years hapa duniani.
inaenda after kuinfected
Wewe ambao nisikiza utaishi, hiyo ni minimum, maybe hata maximum, maybe hata utafikisha 120 duniani.
sasa seli ikikufa yani macrophage
Lakini wewe hebu jiulize, unawezi ishi more than 100 ama 200 years hapa duniani?
katika
Come on, hakuna mtu. Hiyo ilikuwa kitambo, siku za Noah, siku za Adam and Eva, ndio walikuwa wanaishi walikuwa wanaishi miaka mingi,
inaenda kwa sasa hiyo ni
miaka 1900 huko, miaka 800, miaka nini. Hao ndio watu wa kitambo walioishi. Siku hizi kuna dhambi nyingi, ndio maana maximum ya wewe ambao unaishi hapo, wewe ambao unanisikiza, kwa vile wewe ambao unanisikiza uko alive, hakuna mtu ambaye amekufa anasikiza hii video. Kwa hivyo yule ambaye ananisikiza ambao uko alive, ujue una 120 years hapa duniani. Na kama hujafuata Biblia,
inaitwa immune system. Sasa
kama bado hujaanza kutafuta Mungu,
elewa,
is a wasting time hapa duniani.
utuingia hapa
Biblia, kabla hujafungua Biblia, usome Biblia.
membranes, kuna tonsils, kuna lymphatic,
Nenda utafute Biblia usome, ndio utajua. Ingia katika spiritual world. Hapa uko katika material world.
kuna bone number,
Kuna watu wana PhD ya material world, lakini hawana PhD ya spiritual world.
majina hizo zote same same. Kuna lymphatic
Kombo Abel, daktari wenyu wa brain cells zenyu na pastor wenyu wa maroho zenyu. Let's go.